Katika Suratu An-Nisa'i, sura ya 4, aya nambari 150, 151, tusome mpaka 152. Allah amesema kwenye aya hizo tatu, innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu baina Allahi wa rusulihi wa yaquluna nu'minu biba'din wa nakfuru biba'd wa yuriduna an yattakhidhu baina dhalika sabila ulaika humul kafiruna haqqan wa a'tadna lilkafirina adhaban muhina. Hizo aya mbili, 150, 151. Tafsiri yake ni kwamba hakika ya watu wanaoyakataa yaliyotoka kwa Allah na mtume wake, yakfuruna billahi wa rusulihi, wanayakufuru yaliyotoka kwa Allah, walioyafundisha wajumbe wake Allah aliyowatuma hapa. Hawa watu mitume hutumwa kwa watu, kwa hiyo wakija kwa watu hukutana na watu kama hawa. Hukuta lile kundi lililotajwa kwenye aya tano za kwanza, hata kama watakuwa ni wachache. Kwa mfano Nabii Nuhu alayhi salam amepewa utume na akafanya kazi ya dawa kwa muda wa miaka 1000 kasoro 50, lakini muda wote huu hakupata hata watu 100. Waumini waliomfuata Nuhu walikuwa wachache sana, lakini ndio wenye sifa hizi za aya za kwanza tano za Suratul Baqara. Wengi walikuwa wako kwenye hizi aya mbili tunazozisoma leo, wamekufuru na wanagawanyika wenye kukufuru. Kuna wanaokataa wakasema Mungu hakuna, kuna wanaoabudu viumbe tena tofauti, wengine wanaabudu nyota, wengine wanaabudu malaika, wengine wanaabudu majini, wengine wanaabudu masanamu, wengine wanaabudu mizimu, wengine wana mila za wazee wao tu za jadi huko makabilani. Sasa ya haki ya Allah aliyeumba wanayakataa, lakini wanaya kwao wanayoyathamini ndo kipaumbele chao. Lakini pia wako ambao huwa wanasema wanamkubali huyu mtume aliyetumwa kwa zama yoyote ile, yaani sio makafiri wanaosema Mungu hakuna, ni watu ambao kaja mtume wanamkubali, tunaamini huyu ni mtume wa Mungu. Wakiambiwa habari za kwamba kuna siku ya kiyama wanakiri, tunatambua hilo suala lipo. Wakiambiwa kuna janna na nar wanakubali, wanasema hivyo vitu tunakubali vipo. Sasa ukimtazama mtu kama huyu utasema huyu mu'min, sio kafir, lakini ukafiri wake unakuwa kwenye utendaji. Ndo huu unaozungumzwa kwenye hizo aya mbili, 150 na 151 za sura ya 4. Innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi, hakika ya watu ambao wanamkufuru Allah, bimaana wanayakataa yaliyotoka kwake. Hata wakasema yupo Mungu, lakini yale yaliyotoka kwa Mungu wao wanayakataa. Yeye wanamtambua yupo, lakini wanasema hana ishu na sisi, yeye ana mambo yake na sisi tuna mambo yetu. Kwa hiyo yanayotoka kwa Mungu wanayakataa, na yale wanayoyahubiri mitume waliotumwa na huyo Allah wanayakataa, wanampinga na huyo aliyetumwa pia. Lakini wanatamka shahada, wanasema wanamwamini Mungu. Wayuriduna an yufarriqu baina Allahi wa rusulihi, dhamira yao ni kutengeneza farqa, gap baina ya Allah na mitume wake. Yaani wanataka kutengeneza wasifu hapa duniani kwamba Allah yupo, Lakini hana mahusiano yoyote na shughuli zetu sisi. Yeye ana mambo yake na sisi tuna mambo yetu. Kwa hiyo hawa watu wanaodai wametumwa, hawa ni watu kama sisi. Mungu hajatuma mwanadamu alete ujumbe kwa wanadamu wenziwe. Kwa hiyo wanatengeneza farka baina ya Allah na hawa mitume, paonekane hapa hakuna connection yoyote, kama walivyosema Mayahudi, ma anzalallahu ala basharin min shay, Allah hajamteremshia binadamu yoyote ujumbe wake. Kwa hiyo wanataka watengeneze hapa pengo baina ya Allah na mitume wake yaliyowatuma, paonekane hapajatumwa chochote. Watu kwa sababu wana akili, wanasoma, wao wenyewe ndio wa kujipangia muongozo, wa kujichagulia nini wanataka, nini wanapenda. Wako watu mabingwa wanatengeneza kitu kama hichi. Wayakuluna, na huwa wanasema, nu'minu bibadhin, haya tunayoambiwa yanatoka kwa Mungu, baadhi yake tunayakubali, tunayaamini. Wanakfuru bibadhin, lakini tunayakataa mengine. Haya mengine sio kila kitu tukubali. Nu'minu bibadhin wanakfuru bibadhin, tutaamini baadhi, mingine tunakataa. Sasa Allah kitu hicho hapendi, hataki kuchagua ukasema hichi na kuchukua hichi naacha. Wayuriduna an yattakhidhu baina dhalika sabila, wanafanya hivi kwa akili zao, wanataka watengeneze njia mpya ya maisha baina ya ile aliyoitaka Allah ambayo ndo wameisimamia mitume wake. Wanataka watengeneze njia nyingine mpya, wawaongozee watu kwa njia hiyo ya ubunifu wao, sio iliyotoka kwa Allah, na wakademonstrate mitume wake, wakaonyesha kwa mfano, kwa vitendo mitume wake. Wanakuja na ubunifu wao, huo ndo unauzwa kwa watu, watu wachukue huo mpango wa viumbe wenzao ndo waufanyie kazi. Mpango wa muumba unatengenezewa mazingira uonekane haufai, ukataliwe. Sasa Allah akasema kwenye aya 151, ulaika, watu wanao sifa hizo, humul kafiruna haqqan, hawa ndo typical makafiri. Makafiri wa uhakika ni hawa. Hata wakitamka shahada wakasema tunaamini Mungu, wakasema tunakubali kuna pepo na sie tunaitaka, hata wakasema hayo yote, madamu hawakutaka kufata ya Mungu yote, hawa ni makafiri hasa. Wa a'tadna lilkafirina adhaban muhina, na tumeandaa kwa ajili ya makafiri kama hawa adhabu ya kudhoofisha, adhabu ya kunyongesha kabisa. Kwa hiyo Allah ana yake aliyotaka, kayatuma hapa kwa watu, kaweka vigezo vya kimaumbile vinamsaidia mtu kufahamu yupo muumba na ana mahusiano nasi moja kwa moja. Mwenye ufahamu na akili anakuwa mnyenyekevu na mtiifu, humpenda huyo Mola wake baada ya kumfahamu. Lakini wengine hujitia hamnazo, wakataka kuleta ubunifu wao kwa vipaji vyao vya kuzaliwa. Hao pia ni makafiri wa uhakika, Allah anasema, na kawaandalia adhabu ya kunyong'onyesha, adhabu ya kudhoofisha. Kwa hiyo wamo katika hao wanaotamka shahada, wanafanya zile wajibati nyingine wanazoziweza, lakini wanapozifanya zinakuwa ni kwa ajili ya maslahi yao ya dunia. Dunia ndiyo kipaumbele chao na sio akhera. Na ndio maana Allah akasema kawaandalia adhabu. Walladhina amanu billahi wa rusulihi, na wale waliokuwa wamemwamini Allah kweli kweli na wakafuata maagizo yaliyokuja kwa mitume wa Allah. Allah atujalie sisi tuwe katika sifa hizo. Walam yufarriqu baina ahadin minhum, tena imani yao iko sawa, hawamtofautishi baina yoyote katika mitume waliotumwa. Mitume wote wanawakubali. Waliomwamini Allah wakafuata waliokuja nayo mitume wake, Na wasiwatofautishe hawa mitume wote wanawakubali. Ulaika saufa yutihim ujurahum, hawa wakimaliza tu maisha yao ya dunia, Allah ameshawakamilishia ujira wao. Muda mdogo tu. Hii saufa ni maana baada ya kumaliza maisha ya dunia. Wakimaliza tu maisha yao ya dunia, ndo kipindi chao cha mtihani, wanakokwenda ujira wao tayari kwa kila walichokifanya hapa. Ulaika saufa yutihim ujurahum wa kana Allahu ghafuran rahima, na Allah ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa rehema, kama tulivyosoma kwenye sura ya kwanza, Suratul Fatiha. Ghafuran, anasamehe sana Allah wanayokosea viumbe wake wanapojirekebisha na wakarudi kwa Mola wao. Rahima, amewaandalia mpango wa kuwatoa kwenye maafa, maharibiko na matokeo mabaya, wapate kuondoka hapa wakiwa na matokeo mazuri. Kawarehemu sana Allah, au anawarehemu sana Allah waja wake wote. Kwa hiyo ukafiri uko wa aina nyingi, lakini matokeo yake ni mamoja tu. Hukupatia alichotaka Allah, wewe unapoondoka katika hali ya kutokupatia unakuwa ni kafiri. Daraja au viwango vitatofautiana, lakini matokeo ndo yale yale. Umekosea, unakwenda mahala pabaya.